Halo, karibu Tanzacomputer na mwalimu wako Mr. Victor. Leo tutakwenda kutazama jinsi ya kuweza kukagua kompyuta yako. Kuna wakati inaweza ukawa umekwenda dukani kununua kompyuta na muuzaji akakwambia uweze kuikagua kompyuta hiyo, maana kuna vitu vya msingi vya kuweza kuvitazama kama vipo ama vinafanana na vile ambavyo vimewekwa kwenye display nje pale, ili kuweza kujua uweledi wa kompyuta yako. Kuna vitu vya msingi vya kuangalia kama RAM, hard disk, processor ili kuweza kutambua weledi wa kompyuta yako. Bila kupoteza muda, katika taskbar hapa kuna sehemu ya search kama search icon, tutaandika neno dxdiag alafu tutabofya enter ama tuta click hapa kwenye hii icon unavyoiona, ni command ambayo ipo ndani ya kompyuta. Hii itaweza kutupeleka mpaka kwenye DirectX Diagnostic Tool ambako tutaweza kuona taarifa za msingi za kuhusu kompyuta yetu. Tutatazama kama muda, inatuonyesha muda uliopo, jina la kompyuta, operating system, language, system manufacturer, system model, BIOS, processor, memory, page file na DirectX version. Pia tuna sehemu tunaweza tukatazama display yetu, sound na inputs ambazo zipo ndani ya kompyuta. Kwenye system yetu vitu vya msingi vya kutazama ni pamoja na memory, tunaona ni 4GB hapa. Tutaangalia processor yetu ambayo ni Core i5 kwa kadiri kama ilivyoonyeshwa katika display yetu. Tunaangalia operating system ni Windows 10 Pro 64 bit, kitu ambacho ndicho kilichoonyeshwa pale ama ndicho ambacho muuzaji amekisema. Tukija kwenye display tutaangalia aina ya display ambayo tunayo hapa. Graphic tulionayo ni graphic 3000. Tutatazama na vitu vya msingi hapa. Tutaangalia display mode ambayo ni 1600 kwa 900, 32 bit, 60 Hz. Tutakwenda kutazama kwenye sound, tutaona kuna speakers za high definition ambazo zitakuwa na driver yake itakayotuonyesha na kutuonyesha kama driver zake zinafanya kazi. Tutatazama inputs ambazo zimewekwa katika kompyuta yetu, tunazo za aina mbili, USB na PS2. Hivi ndivyo vitu vya msingi ambavyo tunaweza tukavitazama ama tunaweza kuvikagua kabla ya kutumia ama kununua kompyuta yako. Kwa kukumbusha tena, tutakwenda kwenye search, tutaandika neno dxdiag. Hii ni command ambayo tuki click itatuleta kwenye DirectX Diagnostic Tool hapa ambako tutaweza kutazama taarifa zetu za msingi kama memory, processor, system model na operating system. Vile vile tunaweza tukatazama kwenye display, kwenye sound na kwenye input. Kwa leo tuishie hapa. Mimi ni mwalimu wako Victor Rwegasila, mpaka siku nyingine, bye.